Kwa sasa hivi stori ambayo inaonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kulinganishwa kati ya hawa wawili, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Hawajilinganishi wenyewe bali wanalinganishwa na timu zao, na kama tunavyojua kwamba hapa Tanzania kuna timu kubwa tu za mastaa wa kike, na hizi timu majina yao yameendelea kuwa makubwa na kuongelewa sana midomoni mwa watu kutokana na status yao, au sio? Kwamba wote walishatoka kimahusiano na Diamond Platnumz, kama sio kutoka basi wana tetesi za kutoka kwenye kimahusiano na Diamond Platnumz. Timu Wema, timu Hamisa, timu Zari, timu Tanasha, hizi ndo timu zenye majina makubwa zinazoongelewa sana midomoni mwa watu. Sasa leo tuziache kwanza hizi timu mbili, timu Wema pamoja na timu Zari tuziache kwanza, tuziongelee hizi timu mbili ambazo zimeonekana kukabana koo. Timu Hamisa na timu Tanasha kwa sasa hivi ndo stori ya mjini, kwamba wawili hawa wanalinganishwa kwamba nani zaidi. Turudi nyuma kidogo, ilisemekana skendo kwamba Tanasha Donna bwana yupo katika ugomvi na Diamond Platnumz, kisa Hamisa Mobetto amerudiana kimapenzi ya kisirisiri, au sio, na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Tanasha Donna manake alikuwa anaibiwa na Hamisa Mobetto. Wengi wakadai hivyo, lakini mwisho wa siku ikaja ikaonekana ni skendo tu, au sio? Sasa Tanasha Donna kwa sasa hivi yupo Kenya na anasema kwamba mrembo huyu bwana toka alipokutana na Diamond Platnumz, yeye design kazika hatima yake. Kazika hatima yake manake nini? Ni kwamba kama tunavyojua kwamba kila mmoja lazima awe na hatima yake, si ndivyo? Licha kwamba una mme, licha kwamba una mchumba, licha kwamba una mpenzi, lakini mwanamke kama mwanamke lazima uwe na hatima yako, lakini pia mwanaume awe na hatima yake pia, au sio? Ndio maana kuna ile 50 to 50. Sasa timu Hamisa bwana leo imeweza kuibuka na maneno kwamba Tanasha Donna ana nini pale, kazi yake ni kula na kulala, unaona anafugwa kama mbwa na vitu kama vile. Kwa hiyo nikwambie kwamba timu Hamisa wanaongea hivyo kwa sababu wanadai kwamba mrembo wao ambaye ni Hamisa Mobetto yeye ana kila kitu. Mwanzo tulimjua Hamisa Mobetto kama video vixen, na baada ya pale Hamisa Mobetto akaenda kuwa stylish, mwanamitindo, ambapo mwili wake ule umekaa vizuri, au sio? Ukimwangalia mtoto mrefu, mtoto ana body size, mtoto ukimwona unasema yes, she is a beautiful girl, au sio? Tuachane na hilo, akawa mwanamitindo, lakini sasa hivi kajikita sana kwenye swala zima la mziki wa Bongo Flava, and day after day anazidi kuimprove katika swala zima la mziki wa Bongo Flava, na sasa hivi anatamba na kibao chake cha Nipotezee. Of course hii ngoma watu wengi sana wameweza kuipokea na kusema yes, Hamisa Mobetto bwana amebadilika. Hamisa Mobetto sasa hivi ameanza kuitangaza vizuri Bongo Flava, au sio? Wengi kipindi ameanza walisema hajui kuimba, anaimba sijui kisauti gani, yani anaharibu mziki, maneno alikuwa ni mengi sana, lakini kwa sasa hivi ana appreciate. Tuje kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna kabla kuonana na Diamond Platnumz alikuwa yeye kwanza alikuwa ni radio presenter, ni mtangazaji. Kwa hiyo usije ukamuona pale amekaa kaa kizembe ukazani labda ukimkuta huyo kwenye mic ni balaa, yani anaongea hatari. Unaona eh? Kwa hiyo Tanasha Donna pale licha kwamba ni mpole, lakini akikamata mic hivi kutangaza sijui mambo ya mapenzi, sijui michezo, sijui nini, wanakwambia ni balaa. Achana na hilo. Baada ya pale mrembo huyu na yeye akaja kwenye swala zima la video vixen, ambapo mara yangu ya kwanza kabisa kumuona ilikuwa ni kwenye wimbo wa Christian Bella pamoja na Alikiba. By the way, unaweza ukashusha comment yako hapo kwamba Tanasha Donna pia alishagacheza kwenye huu wimbo na huu wimbo na huu wimbo, au sio? Kwa sababu ni mwanamke au ni mtu ambaye pia ana mvuto, au sio? Ana mvuto, anapaka makeup inakaa, sura yake nzuri, body lake limebalance vizuri, si mnene, si mwembamba, yuko kati, rangi yake usiseme. Of course Tanasha Donna ni mzuri pia, au sio? Kwa hiyo naye pia alikuwa ni video vixen kama vile yule mshindani wake sasa ambaye ni Hamisa Mobetto, kwa sababu wote hawa ni ma video vixen, manake wote wana mvuto wa kukaa kwenye video ya mtu, au sio? Tuachane na hilo. Baada ya pale Tanasha Donna akajikita sana kwenye mziki, ambapo mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri sana, na tarehe 11 mwezi wa 12 anatoa EP yake rasmi. Sasa warembo hawa design kama wote vipaji vyao vinaendana endana, kwamba wote ni huyu yeye ni msanii, lakini huyu pia ni msanii, huyu ni video vixen, huyu pia ni video vixen, au sio? Kwa hiyo labda Tanasha Donna yeye ndo amemzidi Hamisa Mobetto kwamba yeye bwana alishawahi kuwa au ni radio presenter, lakini Hamisa Mobetto sidhani kama anaweza kutangaza. Anaweza kweli? Huenda, sijui, lakini wewe unasemaje? Anaweza Hamisa Mobetto kutangaza? Tuachane na hilo.
Sasa turudi nyuma kidogo, kabla ya Tanasha Donna kuondoka kutoka hapa Tanzania kwenda Kenya, Hamisa Mobetto tayari alikuwa na dili nyingi sana ambazo tayari alikuwa ameshazisaini. Kwa hiyo licha kwamba Hamisa Mobetto ni msanii, lakini pia ni stylish, lakini pia ni video vixen. Kwa sasa hivi pia kuna madili tofauti tofauti ambayo anayasaini. Na kama nakumbuka ile interview ambayo alifanya Mama Hamisa Mobetto, alisema kwamba mwanae waga anasaini madili mengi sana ambapo yanaanzia milioni 30, milioni 50, unaona milioni 70. Na akasema kwamba Hamisa Mobetto bwana, kwenye akaunti yake ya benki kuna pesa nyingi sana. Kwa hiyo usije tu ukamuona pale analukaluka ukazania ni mwenzako yule, ana pesa balaa. Lakini Tanasha Donna yeye madili kama hayo alikuwa hana, unaona, alikuwa hana. That's why vijembe vikaanza hapo kwamba huyu mrembo bwana, yeye kazi yake ni kula na kulala, amehama kwao Kenya, ameacha kazi, afanye tena video vixen wala atangazi kwenye redio, yeye sasa hivi amebaki kula, unaona. Maneno alikuwa ni mengi sana, lakini Tanasha Donna yeye alikuwa amenyamaza. Kumbe bwana, wanasema mkaa kimya, kuna kitu anakiwaza, au sio? Usimuone tembo, usimuone kobe kainama juu anatunga sheria, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna akawa anasikilizia tu, lakini kwa sasa hivi ni kusanua kwamba naye ameweza kuibuka na bonge la dili ambalo ameweza kusaini, linaitwa Spot on Vacation, ambalo design kama atakuwa ni ambassador sasa, atakuwa ni balozi, na hili linahusisha masuala ya kusafiri safiri hivi. Kwa hiyo kama unataka labda kwenda sehemu unaliona, unaona anakupangia ratiba, anakufanyia nini na vitu kama vile. Kwa hiyo naye ameweza kusaini bonge la dili. At the same time alikuwa na dili la kutangaza pia bidhaa za Infinix. Kama we ni mpenzi sana wa kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ukipita kwenye page yake ya Instagram utakuta kuna matangazo hayo ya Infinix S5, Infinix simsimu hizi, manake waga anazitangaza sana. Kwa hiyo design kama sasa hivi ameweza kuwajibu sasa wale mahasidi wao, wale wanafiki ambao walikuwa wanatoka kwenye timu Hamisa kwamba Tanasha Donna Zaswai ameweza kuibiwa mwanaume kwa sababu yeye hajishughulishi, yupo tu ndani amekaa anaongea tu wanaume na mwanaume wake anamsaliti, kumbe amemwona hana akili za kimaisha, lakini kumbe anazo bwana. Ameenda Kenya amesaini, sasa hivi yupo bomba kabisa, naye anaweza katamba mtaani, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna bwana design kama kuweza kujibu lile swali ambalo mara nyingi timu Hamisa walikuwa bado wanampingia kwalo, si ndivyo? Kwamba huyu atatuzidi nini huyo, mwenyewe anakula na kulala na kitu kama hicho. Shusha comment yako kuhusiana na hii story, lakini ukisubscribe katika channel yetu ta sound mzuka.